Uko nyumbani leo? Uko nyumbani?
Niko nyumbani.
Umefurahi eh?
Furahi sana kwa nyumbani.
Uwanja umeuona hujauona?
Uwanja wetu nimeuona.
Hauna changamoto na changamoto?
Changamoto sio viwanja vyote. Kinahitajia kiwanja ambacho hakina changamoto kama hii. Mvua ikinyesha.
Swali zuri sana. Jambo la kwanza, uwanja wa Gombani hauna changamoto, New Amaan hauna changamoto.
Ehe.
Ndio maana CAF wakasema hii viwanja vyenu vina changamoto, nendeni New Amaan Complex. Huo ndio ubora.
Complex.
Lakini uwanja ukisema hauna changamoto unatukosea watu wa mpira. Ulifungiwa miezi 6 Betha, sio kama unafahamu?
Nakumbuka miezi 6.
Miezi 6 ambao kwa kufungia matokeo yake ndio yale. Sio, unanielewa? Yaani kodi za wananchi wa nchi wa Tanzania ambao wamelipa kwa ajili, matokeo yake ndio tunautukana mpira wetu.
Ndio hayo.
Tena tunautukana hadharani. Lakini tunatukana hadharani kwa sababu gani? Wenye mamlaka wangekuwa wanatakiwa fahamu kwenye mvua, kwenye jua huo uwanja maana yake fanyaje ucheze?
Hauchezeki.
Lakini wenye mamlaka wakasema hii CRDB Federation nusu fainali, iwe mvua iwe jua, kwa sababu hawa ni Yanga, lazima tuwapeleke Tanga. Na mimi nikajiuliza kwa nini kila shindano linapelekwa Tanga na sio sehemu nyingine?
Kwa nini?
Nikasema kwa nini tunapeleka Tanga?
Tanga.
Kwa nini nchi hii ni mkoa ni Tanga? Sasa wewe unatakiwa sasa ufanye research yako, anzia juu mpaka chini, ndio utajua kwa nini napelekwa Tanga.
Ehe. Hebu tuambie research ulioifanya wewe.
Mimi hiyo research nitafanya baadaye.
We mtu wa data bwana.
Kwa mwalimu hujafanya data?
Unaniingiza?
Mtu wa data wewe.
Mwalimu hujafanya data?
Unafanya mjanja sosi.
Mwalimu hujafanya data?
Sasa
Tuambie basi research unaandaa dodoso. Dodoso zinasemaje?
Dodoso nasema hivi, yani uwanja umeona uwanja huu haufai kuchezewa, ndio maana ukafungiwa.
Ehe.
Lakini changamoto kubwa lazima watu waulize wenye mamlaka. Tulisema viwanja lazima kuwe na viti. Unasema kosea? Tunasema kwa na viti viwanja. Waulize wa Tanzania ambao wamekuja katika uwanja Mkwakwani, walikaa kuna viti au kuna simenti? Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, kaangalie na huduma za kijamii ambazo zinapatikana Mkwakwani. Kwa sababu nyingine viwanja kufungiwa maana yake wanaangalia huduma za kijamii. Angalia huduma za kijamii huko, kaangalia Malitoli. Malitoli, Maliwatu.
Maliwato.
Yes, Maliwatu kaangalie. Watu wameshindwa kwenda kwa sababu hapa fai. Kwa nini mmeruhusu hiki kiwanja kichezewe? Tena nusu finali ya CRDB Federation ni kubwa kuliko shirikisho barani Afrika finali yake. Kwa nini mmeruhusu? Na anasema
Puta huyo.
Mputa huyo Alhaji.
Sikiliza, jiheshimu. Tunazungumza ukweli.
Utoe data.
Aitwa amesema shirikisho.
Hili shirikisho la nchi, ile shirikisho la bara.
Sikiliza kwanza. Shirikisho ya nyumbani ndio inakupa nafasi ya kwenda katika shirikisho nyingine. Si unaelewa? Yaani kama wewe sasa hivi unafanya kazi ili uende kule juu chuo kikuu, ni lazima usome hapa mwanzoni utengeneze msingi. Kwa hiyo utasema utaenda chuo kikuu bila huko. Kwa huku ndo msingi bora mkubwa zaidi kuliko huku. Si unanielewa? Kuna watu ambao hawajafika chuo kikuu na wanaishi, uongo kweli? Lakini kuna watu hawajasoma huku chini wanateseka mpaka hilo leo. Uongo kweli? Kwa maana yake ndo kuna msingi, shirikisho ni kubwa, CRDB Federation ni kubwa kuliko kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa muktadha huo, kuanzishwa kwake, kwa ukubwa wake, na hii shirikisho 2003, hii ipo tangu 74, sio kama unajua, tangu 74, hii iko 2003, ipi kubwa?
Mwalimu, tukiachana hizo takwimu, mmetinga fainali. Pengine nani hasa mnamtamani sana kukutana naye?
Mai wetu. Nani nasema ukweli kabisa clear. Na Mungu anisikie leo siku takatifu. Namtaji mai wetu. Lakini Betha anajiuliza, atakuja?
Kwa nini asije?
Atajivunja mbele ya Singida Black Star.
Mwalimu mnamtaka
Atajivunja mbele ya Singida Black Star. Msimu uliopita mwaka jana tulimfunga mara hizi mara mbili.
Mara mbili.
Msimu huu tumemfunga mara hizi.
Mara mbili.
Hawezi kukubali msimu huu avunje rekodi ya mwaka jana kufungwa mara tatu, hawawezi.
Lakini wao wanasema kikosi chao mbona kizuri tu.
Sasa kikosi chao hapo Betha kikosi chao kizuri ndio jana tumeona.
Hawawezi kuwahofia.
Jana ndani ya dakika 24 ametoa bao mbili, akatoa bao la tatu, penalti tatu, refa mpaka dakika 90 hawana shoot on target wala shoot off target.
mwalimu.
Sikiliza sosi, usiumie. Umenielewa sijui? Ana shoot on target, ana shoot off target.
Off target.
Hawezi kusema timu nzuri. Huku angekuwa kina Tatu Mwalogo kule kuna shirikisho au kina Kefa Kayombo ndio angepata zile penalty na shoot on target.
Umekuwa miongoni mwa watu ambao walisema walikutana na watu wa karibu wa Elie Mpanzu kule Zanzibar. Jana umekitazama kiwango chake mbele ya RS Berkane.
Mimi narudia tena, Elie Mpanzu hajawahi kuwa mchezaji mkubwa au mchezaji bora katika nchi hii au hata kule kwao Kongo. Niambie hivi, kipindi anacheza Max Nzengeli, Ikangalombo anacheza, Kangalie kafanya research katika mashindano ya Chani, si ndio? Yule Mpanzu anakaa jukwaani, winga Max Nzengeli, Ikangalombo namba 9 Marcus Mundele. Si unanielewa? Yaani kina yani unaona wakina Max Nzengeli Wanakuwa MVP. Yeye yuko jukwaani. Sasa hivi kakuta Kongo mpira wa Kongo umeporomoka. Sasa huyu ndo yeye kule Kongo ndo amekuwa MVP, huku ligi kuu Tanzania bara kacheza mechi 12, kacheza dakika 1016, ana goli 3.
Na assist tatu. Mbona usemi?
Sasa hizo zina maana. Huyu pale, sikiliza, yule pale umemuona Max Nzengeli? Max ana goli 9, ana assist 6 kama ufahamu msimu huu. Kacheza dakika chache kuliko ndugu yako. Yaani Baka ana goli nyingi kuliko ile Mpanzu.
Ndugu yake huyo eh?
Mi ndugu yake.
Kumbe na ndugu na sote.
Ndio. Mpanzu.
Kwa sasa current form Mpanzu hapa Ikangalombo, achana na misimu iliyopita wakiwa AS Vita.
Nani? Sasa unasema Ikangalombo mashine? Famasia, jitu la mtumba. Yaani anachukua kijiji cha kwanza, cha pili, cha tatu. Mimi nakwambia hivi kweli hivi. Kama Simba wangepata wachezaji ambao wenye viwango kama kina Nkane, kama kina Ikangalombo, si ndio? Wangekuwa na imbo usiku na mchana, mapambio.
Unatuchanganya mwalimu. Juzi tu umeniambia kwamba Mpanzu na Nkane utaondoka na Nkane. Leo namuongezea na Ikangalombo.
Yes, kwa sababu nizungumza.
Yupi sasa hapo tunaanza naye?
No, nimesema hao wawili wote mawinga kwa sababu Kibu Dennis namba zake amfikia hata Dennis Nkane. Unaelewa? Yaani kama una kosi chako maana yake winga Nkane, winga Ikangalombo. Wale Mpanzu na Kibu Dennis wako benchi.
Eh?
Ndio. Kibu Dennis mwisho wa msimu niangalie huko wewe.
Kwa Nkane na
Kibu Dennis mwisho wa msimu anakuwa na goli moja. Mwaka huu Besa na goli hizi ndio anamaliza mwisho wa msimu.
mbili.
Sasa utasema huyo ni winga huyo? Yaani winga mwisho wa msimu katika mechi 30. Umeelewa? Ana goli hili. Msimu huu ndo kabadilika na goli hizi.
Mbona lakini wanamsifia msimu mzima?
Ndio sawa wao. Hapa shida. Kwani jana hujaona? Yaani jana amefungwa goli 2, wakafungwa la 3, penalti 3. Mashabiki wa Simba wanaanza kushangilia. Wamefungwa bao hizi?
Na wameimba welcome home, welcome home.
Kichaa wakutana RS Berkane hapa 2022. Kule tua 2 hapa goli 1 bila. Hapa 1 bila, goli 2 refari amekataa. RS Berkane itapigwa faini milioni 243. Au mshasahau?